Kwanza mimi nakisema ni kitu ambacho kimsingi kinaleta mabadiliko, kwamba zamani watu walitegemea wanawake wanatumika kwa ajili ya kuimba, kucheza ngoma, lakini leo mwanamke anasimama anahutubia umma na anawaambia kile ambacho kiko ndani ya moyo wake ambacho anataka kukifanya ndani ya jamii ya Watanzania. Na kidogo ACT nasema kwamba ni chama ambacho kinaleta ile waliokuwa wanaiongelea sasa 50 kwa 50, ACT inapatikana kwa sababu hata ukiangalia kwenye nafasi ya uongozi, mwenyekiti wetu wa taifa ni mwanamke. Haijawahi kutokea Tanzania mwanamke kupewa majukumu mazito kama haya. Lakini ACT tumesema kwamba wanawake tuko vizuri na tunaweza kufanya siasa. Sio kwamba tunajaribu, tunaweza kufanya siasa. Yeah.
Peneza, unadhani wanawake ambao mnafanya siasa mnayagusa mambo yanayowahusu wanawake? Maana hatuwezi kuwazungumzia sisi mara zote. Unavyowatazama wabunge wanawake, madiwani wanawake, unafikiri wanayazungumza lili yale matatizo ambayo wanawake kweli wanayo?
Asante. Kwanza niseme kwamba kwa kitu ambacho kwa nimekiongelea tangu mwanzo kwamba kwa miaka mingi kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la wanawake, ushiriki mkubwa sana katika siasa. Lakini sio tu katika siasa, hata katika mambo mengine ya kijamii kumekuwa na kuna mwamko mkubwa sana kwenye biashara. Tunaona wanawake ni wajasiriamali wengi sana kwenye masuala tuseme mbalimbali yanayo ya kijamii yote kwa pamoja, wanawake wananyanyuka na kuchukua nafasi. Lakini pia kwa namna moja tuseme pia kwamba ni shukrani kwa watu waliobuni viti maalum kwa miaka iliyopita, kwamba imekuwa ikatoa fursa ya wanawake wengi sana kuingia katika ngazi za kisiasa, kuonekana kwamba wanawake wanaweza. Na baada ya hapo sasa jamii ikaanza kupata ule uhakika kwamba kumbe na wanawake wanaweza, kumbe wanawake wanaweza kuwa viongozi. Ndio maana leo tunamuona Halima Mdee, miaka 5 ya kwanza ubunge wake alikuwa ni mbunge wa viti maalum. Lakini baada ya miaka 5 Halima Mdee alienda kugombea jimbo, akapata jimbo, akashinda jimbo la Kawe. Leo ni mbunge mwakilishi, amechaguliwa na wananchi. Lakini alianza kwanza kama mbunge wa viti maalum, akafunzwa, akapata hizo training zingine ambazo wabunge wanapata, basi akatoka na yeye mwenyewe akaenda kugombea. Kwa maana ya wanawake kuongelea shida za wanawake, hiyo imekuwa ni siseme ni changamoto kubwa sana. Mambo ya wanawake si mambo ya wanawake peke yao. Mke wa Clinton kwenye hotuba yake kipindi cha ule mkutano wa wanawake kule Beijing alisema haki za wanawake ni haki za binadamu. Na haki za binadamu pia vile vile ni haki za wanawake.
Haki za wanawake
Kwa hiyo huwezi ukazungumzia haki za binadamu ukazitenganisha na haki za wanawake. Kwa kimsingi haki za wanawake zinagusa moja kwa moja, zinagusa moja kwa moja haki za binadamu. Lakini kwa maana ya wanawake kama wanawake kushiriki moja kwa moja kuhakikisha ya kwamba shida za wanawake zinakuwa addressed ndani ya bunge, kwa namna fulani hivi ushiriki wa wanawake unakuwa
si mzuri sana.
si mzuri sana. Au
Nisalie hapo hapo kabla hujaenda mbali. Umemzungumza Halima Mdee kwamba kabla hajachaguliwa kwa kura alikuwa mbunge viti maalum. Nisalie hapo hapo. Unawaona wanawake wengine ndani ya bunge ambao ni viti maalum lakini wanaweza wakaenda kuomba kura wakapata?
Nadhani wapo na kumekuwa kuna ongezeko hilo la wanawake mbalimbali wanatoka. Mfano ndani ya chama changu wanawake ambao ni viti maalum sasa wengi wametangaza nia kwenye majimbo. Tuna Esther Matiko ametangaza jimbo la Tarime. Kuna Rachel Mashishanga ni mbunge viti maalum ametangaza jimbo la Shinyanga. Wanawake tu wengi ambao ni wabunge viti maalum sasa wametangaza nia kwenye majimbo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, lakini nirudi kule nyuma kwa maana ya ushiriki, naweza nikakumbushia vitu vidogo tu sana kwa maana ya hata ushiriki wa wanawake, mfano katika mambo ya msingi yanayogusa wanawake. Mara nyingi sana kitu ambacho tunaangalia wanawake wengi wa kwenye siasa wanachoangalia, wanaangalia nafasi zao za kwenye kisiasa tu. Kwamba tutapataje ile 50 kwa 50, tutapataje kwamba kuhakikisha kwamba sisi bado tunakuwa sehemu ya maamuzi. Lakini tunafanya maamuzi tukizingatia kwamba kuna mwanamke Geita kijijini ambaye hata kaa ingie bungeni, lakini pia na yeye anahitaji maisha mazuri, anahitaji haki zake ziweze kulindwa na ziweze kuthaminiwa. Tunarudi kwenye Mfano issue ile ya kuandika katiba mpya. Unaona kwamba hata katika lile bunge maalum kuna wanawake walikuwa wanashiriki kwa wapambe kweli kweli. Lakini leo ukiangalia katiba ile inayopendekezwa, ule upambe wao wote na zile haki za wanawake zinazotajwa na ukilinganisha na ile katiba ya Warioba, kuna kifungu pale kimeondolewa, lakini hakuna mwanamke anayeongea, ambacho kifungu kinachosema kwamba bunge litatunga sheria itakayosaidia kusimamia hizi haki za wanawake. Kifungu hicho kiliandikwa chini ya zile haki za wanawake. Lakini leo katiba inayopendekezwa imeandika haki za wanawake hapa akiondoa kile kifungu.
Kwa mwendo huo, Ojijo, kwa mwendo huo unafikiri bado mnaweza mkasimama nyinyi kama wanawake kwenye siasa mkawazungumzia wanawake wenzenu kwa hoja ya Peneza kwamba kuna kifungu kwenye katiba inayopendekezwa kimeondolewa, lakini kwenye rasimu ya pili kilikuwemo.
Kimeondolewa? Ndio.
Anasema Peneza kuwa bungeni pia wanawake walikuwemo, na mimi sipate kigugumizi kusema kuwa ni ngumu sana mimi kama mwanaume nikazungumza kwa nguvu kubwa kuhusu mwanamke kama ambavyo angezungumza mwanamke kuhusu mwanamke.
Ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo ya wanawake yameondolewa. Na niseme kwamba mchakato uliingia dosari. Ishu ya katiba iliyokuwa inapendekezwa tangu mchakato ulivyoanza, na kama wanawake tunaowaita wanawake walioshiriki pale walikuwa ni wa mlengo wa upande fulani, walikuwa ni wa mlengo wa chama tawala. Sasa obviously ni kitu ambacho watu nasema zidumu fikra za mwenyekiti, kwa sababu kuna mwingine tu kwanza kama mwanamke kupata ile fursa kwamba leo nimeingia pale, jina langu lilirudi, lilipitishwa na mheshimiwa mwenyekiti wa chama tawala ambaye ni rais wa jamhuri, leo amenirudisha Pendo, naenda kuingia kwenye lile bunge. Kwa hiyo kile atakachoniambia ndicho nitakachokifanya. Lakini wanawake ambao sasa tuko kwenye vyama vya upinzani, leo tunasimama kumtetea Mtanzania mwanamke, tunasimama kumwambia mwanamke, wewe sio mtu wa kukaa na kuimba, unaweza kuwatumikia wananchi wako, kwa sababu wewe uwe, kuna msemo mmoja wanaupenda sana, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii, kwa sababu mwanamke ndio mlezi wa watoto ndani ya familia. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kile kibaya kizuri, mama anapokipata, anapomwambia kijana wake, anasema okay, nimekuelewa mama, nimekusikia, na atayaishi yale ambayo alilelewa na mamaye. Kuna methali nyingi ambazo zina mwenzi mwanamke kwamba asiyefunzwa na mamaye, hawajasema asiyefunzwa na babaye. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanawake tunaweza kuwaelimisha wanawake wenzetu, tunaweza kuwatumia wanawake wenzetu ujumbe kwamba sasa tunahitaji mabadiliko, na haya mabadiliko sio kwamba tunahitaji ya nguvu sana ya kupigana, hapana, tunahitaji kuongea.
Mtarejea. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni Tuongee Asubuhi siku ya leo, siku ya Jumapili. Tunaangazia kama unavyoweza kusoma chini ya runinga yako hapo, tunaangazia wanawake na siasa. Tumekuwa tukijadili mara nyingi sana mambo mbalimbali ya siasa, lakini naona kama tumesahau kidogo eneo hili. Tunafanya haya kwa maana ya kwamba utakuwa shuhuda hii leo ndani ya vyama vingi vya siasa, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine pinzani, tunaona wanawake wapo ambao wanafanya siasa tena kwa nguvu kweli kweli, si kama zamani ambapo tulizoea kuona wanaume ndio walikuwa wanafanya siasa. Pengine tuna swali letu tunaweza ni rahisi sana kwamba hawa wanawake ambao tayari wapo ndani ya siasa wanafanya siasa, ni kweli kuwa wanayazungumza matatizo ya wanawake wenzao. Nimemwalika hapa Upendo Ojijo pamoja na Pendo Peneza, wote wanasiasa hawa wanafanya siasa. Maana yake ukiwa mwenyekiti kwenye chama, ukivaa tu hivi ni mwanasiasa pia unafanya siasa. Nirejee kwako Peneza, unafanya siasa kwenye majukwaa unapanda Lakini ukipanda kwenye majukwaa, kwako wewe kama mwanamke huwa unahubiri nini kikubwa kwa wanawake wenzako unapopanda kwenye majukwaa ambacho unaona kwamba yani hiki nikiwaambia, maana najua wapiga kura wengi ni wanawake, hiyo iko wazi Sijui kama una nia, lakini huwa unafikiri kitu gani kwako wewe kwa wanawake ni muhimu na huwa unakizungumza mara kwa mara kwenye majukwaa?
Mimi kuna vitu vingi ambavyo Inayozungumza kwa wanawake. Kwanza kwa wakati inategemea pia na wakati ambao tumekuwa nao na ujumbe mahususi ambao unabidi utume. Lakini kwa kipindi hichi tangu tumekuwa na mchakato wa katiba, mimi nimekuwa ni mtu ambaye nimejitahidi kuzunguka Geita, hata katika maeneo tuseme ya mkoa na maeneo mbalimbali ndani ya nchi hii, kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu ya katiba. Wanawake wa vijijini kidogo wanaweza kalinganisha katiba ile inayopendekezwa na rasimu na ile rasimu ya pili ya katiba. Nimefanya mpaka vijijini kabisa. Unaongea na watu, unaongea na wanawake na unabadilishana na unawaambia mapungufu yote ambayo yapo. Na mwisho unawaambia si dhambi kama Mzee Butiko alivyosema kupiga kura ya hapana kwa kitu ambacho kitakost maisha ya watoto wetu, kitakost kwa kitu ambacho kitaharibu uhai wa taifa letu kesho. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo katiba inaelekea kufikiria kwa urefu wa pua zetu. Yaani kama taifa inabidi tufikirie mbali. Sasa kuwa na katiba kama ile ni hatari. Kwa hiyo unawaelewesha wanawake, unaelewesha jamii kwa ujumla ili waweze kupiga hiyo hatua kubwa. Lakini pia vile vile kama wanawake pia wana fursa za wakati huu wa uchaguzi, wana fursa za kugombea, na hata kipindi cha nyuma kwenye nafasi za serikali za mtaa pia tumezunguka kuhakikisha kwamba tunapata afu tukakosa wakilishi wanawake. Kwa hiyo tumejitahidi katika maeneo mengi pia ambayo tuseme maeneo yote ambayo tumeshinda, pia vile viti vya wanawake tumevipata. Kwa hiyo hatukukosa wanawake wa kusimamisha katika hayo maeneo. Lakini pia vile vile kitu kingine, kwangu ushiriki wa wanawake tunatofautiana. Mwanamke mwingine anaweza kana na upenzi wa kisiasa, mwingine asio na upenzi wa kisiasa, lakini anaona kwamba anahitaji kujiimarisha pia kiuchumi. Kwa hiyo imekuwa pia ni namna nyingine pia ya kuwasiliana na wanawake kwa kupitia vile vikundi vyao vile vya kuweka na kukopeshana. Kwamba ni namna gani sasa isiishie tu kwenye kukopeshana. Ni namna gani wanaweza wakajiwekea hela, wakanunua ardhi ya pamoja, wakalima, wakatafuta namna ya kuuza mazao yao, wakaendeleza kuongeza mfuko katika vikoba vyao. Kwa hiyo injili nyingine ambayo nimekiwa nikihubiri kwa wanawake kwamba kuna haja kubwa sana ya wanawake pia vile vile kujiwezesha kiuchumi. Ukiwa na nguvu ya kiuchumi, hata nguvu ya kisiasa inakuwepo pia. Unakuwa na nguvu ya kufanya maamuzi kwa sababu unakuwa na nguvu ya kiuchumi. Lakini kama huna nguvu ya kiuchumi, unabaki tu sawa baba, sawa baba, sawa baba. Lakini kama una nguvu ka uchumi kidogo, na una nafasi yako.